Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, ebana, ukiangalia hii issue ya Harmonize pamoja na Kajala, of course kama iko serious hivi, hii kutokana na nini? Hii tunaona bwana Harmonize ameshindwa kabisa kuvumilia na kuandika maneno ambayo kiasi kwamba ni dhahiri shahiri kwamba ni kweli amekiri makosa yake na kumwomba msamaha mwanadada Kajala ambaye alikuwa mpenzi wake. Kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize anazidi kudondosha madongo kwa watu wote ambao wanaendelea kufuatilia kwamba anashusha brand. Of course ni msanii atakiwa kufanya vitu kama hivyo. Yes, huyo ni Harmonize ambaye anaweza kuposti vitu jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize aliposti vitu vingi sana, aliposti mambo mengi, aliomba msamaha, alikiri, lakini mpaka sasa hatujaona responding yoyote kutoka kwa bibi Kajala. Sasa swali, je, labda Kajala anajiuliza kwamba nimsamehe huyu mtu au vipi? Japokuwa Harmonize anaendelea kuomba msamaha kwa Kajala. Yes, sasa taarifa ni kwamba mwanae Kajala anafahamika kama Paula, yeye akashindwa kabisa na akaamua kuendelea kumwombea msamaha Harmonize na kuposti picha ya Harmonize na kusindikiza na caption iliyokuwa inasema, mamangu kipenzi, please naomba umsamehe Harmonize kwani ni binadamu na pia anakosea. Yes, sasa hayo ni maneno ya Paula kwenda kwa Harmonize, anamwombea msamaha Harmonize. Yes, hii kutokana na nini? Je, Paula, I mean, je Harmonize ata, I mean, Kajala atamsamehe Harmonize au vipi? Yes, sasa hayo ni maswali ambayo tunaendelea kujiuliza sana, japokuwa naye tunafahamu Kajala naye ni binadamu, naye ana moyo, so anaweza akamfikiria Harmonize and then wakaja akamsamehe ili mambo yaweze kuisha, kwani Harmonize amekuwa katika kipindi kigumu sana. Sidhani kama atatoa ngoma yoyote kwa sasa kwa sababu hayupo vizuri kabisa, kutokana na stress ambazo yupo nazo, hata kupitia exclusive interview ambazo amezifanya Mwijaku, ameleta dhahiri shahiri kwamba Harmonize hayupo sawa na anahitaji ushauri wa kisaikolojia. Mpaka sasa Harmonize ashawekewa drip 3 za maji, hii kwa ajili ya kuishiwa nguvu baada ya kumkumbuka sana Kajala. Yes, na kukumbusha tu kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia. Mimi Presenter Bdazzo, follow me on Instagram, Facebook, Twitter @bidazo_tz. Ibana, mimi na sign out this time around. Thank you sana kwa time yako ambayo wewe ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena baadaye. Bye bye.